Jambo jambo kuba Kongomani bote, mie ni ndugu Ekwalanga, niko huku Nord Kivu mumasisi hivi. Mbo attaque ilikuwa nguvu sana, attaque ilikuwa nguvu na mpaka hivi vitu haviwezekani. Tulikuwa kuona hivi vita vya Nord Kivu havitamalizika, havitamalizika kwa sababu kila mutu iko nasema vita iko politisée, na kweli kweli vita iko politisée. Ni mpira entre Président Kagame na Président de la République Monsieur Felix Tshisekedi Tshilombo. Hii ni mpira yabo na batamaliza batu sans le savoir, batu batamalizika. Kwa hiyo tunalomba société civile, tunalomba force yetu FARDC, tunalomba bazalendo, tunalomba population ya Congo, tuambie Bwana Antoine Tshisekedi Tshilombo aache madaraka, aache madaraka. Bila hivyo hakutawezekana kitu Mukongo, précisément à l'est de la République. Hakutakuwa amani na hakutakuwa kimwa kitu kenye kitakuwa, kwa sababu weye hawezi ona mutu anakuya kuvamia batoto yako munyumba yako, na we ndo père de famille mwenye anaweza défendre ile famille. Sasa unaona batoto banauawa, banakufa, banamalizika, na we uko tu pale tu unaswete uko najisikia uko mzuri, ni mama discours ya murefu ya nini yenye iwezekani. Hapana, hapana. Huyu président wetu ni criminel, ni criminel sans le savoir, atamaliza batu. Vita ya huku Nord Kivu iko aye, vita ya huku Nord Kivu iko aye. Mbo unaweza ona batu biko mu attaque, batu kuwa mu attaque huku nyuma banapigiana masimu, muko na ngapi? Tuko na 2 millions de dollars par exemple, tuko na 200 millions de dollars. Hapana, mulete 500 millions. Hapana, tuko na 200 millions. Pale pale commandement nasema mupige bale batu, batu banapigiwa, batu banapigiwa, ndo pale munasikia bazalendo, FARDC inarécupérer mijini hivi. Mutasikia siku moya mumasaa ya kuhesabia tu batu banarécupérer mijini tatu, ine, tano. Ile force tuko nayo, lakini bale bajamaa bakisema hapana, hapana, mwisha tupiga sana, mwisha récupérer migini yote yenye tuko tunapora, mwisha récupérer ile migini, tunatuma franka, banatuma franka, munasikia tena bale bajamaa banarécupérer migini tu yote yenye mulikuwa hako na batu banakufa na vingine, na tena banaanza exploiter le maminerais. Ndo vita yuko napigana kule Nord Kivu na batu biko hapa. Hapana, tu manifeste, tu manifeste sur ce le 8 mars, le 8 mars, le 8 mars itakuwa haitakuwa sherehe ya bamama, itakuwa sherehe ya kuambia président wa République aache madaraka. Ile ndo kitu ya kwanza, aache madaraka, il devient irresponsable. Iko irresponsable déjà, hawezi gérer pays yetu. Hakuna parent responsable mwenye anaweza ona batoto yake banakufa, batoto yake banauawa, banakuya kupigiwa na adui na umoya jirani tu akwe kuvamia na ikale kimya kama président wetu gisi iko na ikala, iko complice. Sie ndo tulimpatiaka madaraka yetu, na sie tunamwambia aache madaraka. Sie ndo tuko na droit ya kumwambia aache kama gisi tulimpatiaka hayo, aache.
Monsieur Antoine Félix Tshilombo, désormais est fini. Laissez notre pays libre, monsieur. Tu ne fais rien, rien, absolument rien. Tu ne mérites pas être président de la République. Tu ne mérites pas être responsable. Haya mérité, s'il vous plaît. Atuachie pays yetu. Mie nasema niko hivi, niko Nord Kivu. Nasema population. Naambia population, naambia etat zote za société civile partout pale kwenye muko Mukongo, naambia force yetu FARDC, naambia polisi, naambia raia le 8 mars na bamama bote tusherekee. Nitakuwa sherehe ya kuambia Felix Antoine Tshilombo kuacha madaraka mu pays yetu. S'il vous plaît, aache madaraka. Aache madaraka. Kagame iko nasema wazi, niko na tenir, iko natumika vimwa vitu vya ajabu, anasema na anapiga. Na yeye iko wazi. Yeye iko wazi kama biko soutenu na Amerika, États-Unis, ba occidentaux. Comment siende Russie? Comment siende Korea? Comment siende Kibe? Na tufanye maevre huku. Comment sifanye vile? Kweli kweli tutakumbuka Mobutu. Mobutu alikuwa mwanaume. Mobutu alikuwa mwanaume. Aache madaraka president, aache madaraka na sisi tutapambana. Kwa sababu yeye ndio iko na retirer batu ku front. Kama batu banakufa, ona hivi gouverneur anakufa, mzee anakufa bure, batu wengine banakufa bure. Basoda biko sana, benye biko na besoin ya kwenda kupambana na kurepousser na kupiga ule rebelle biko mingi. Population ya Kongo kwanza kuacha basoda baraia tu, biko nalomba bifaa biko mingi, lakini politique yenye iko na Antoine kule balisinyaka makoro entre président sortant na entrant, monsieur Antoine et son ami Laurent Désiré, Laurent Kabila, président Kabila Piton Joseph, qui a quitté au pouvoir ici récemment. Balisinyaka makoro bo bawili, na makoro ilikuwa ya nini? Ya kugarder ile vita ya kule ya Nord Kivu, ya Nord Kivu Est, na yeye na nani na Kagame na nani Bagoma ba nani ba Uganda, ba Ugande. Ndo gisi binywa alifanyaka. Hii ndo kweli. Na kama yeye hayatoka ku madaraka, hatu ya kuwa na amani ku Est, hatu ya kuwa na amani mu Republique, hatu ya kuwa na amani. Hatuyakuwa na amani. Huyu bwana anafanya mafantaisie yake mu madiscours, anafanya madiscours zake mafantaisie za mingi, anajionesha ni mtu mwenye anajua kusema français ni nani, kumbe hana hata kitu. Na si peuple tusimame debout congolais unis dans l'effort, ndo gisi hymne national na tusoutenir vile. Tusimame bakongomani, le 8 mars président atoke ku madaraka. Président atoke ku madaraka Mukongo. Wote mwenye atasikia hii audio na mweparpiller ma hii audio ma groupe zote, na sie bote ile le 8 mars ni siku ya kutosha président ku madaraka. Si non, si bote basoda benye kuku front huku ku Nord Kivu tutatoka na baba M23 wafanye benye banapenda. Tunaanza réclamer, sie ni basoda, bien sûr, tuko basoda. Hatutakubali tuko tunakufa kufa hivi kuma front, na ni vitu vyenye tunaweza pigana 2 jours une semaine, tunaweza kamata hata Rwanda tunaweza fika. Koma tusigérer kwanza mipaka. Batu kama banavamiwa, pays kama inavamiwa, kitu cha kwanza ni kufunga ile mipaka pale kwenye kunaingia male badui. Koma tusifunge mipaka, koma tusipigane na batu, koma tusifanye vitu vingine pour que tumaîtriser force ya Kagame. Ni nani iko na force gani yeye? Bila politique Kagame 2 semaines tunaweza kamata hata Rwanda. Sie ni basoda benye ku front hivi na tuisha shirika. Hatutakubali tuko tunakufa tunaacha batoto ba, tunaona sisi ndo tuko na matémoignages ziko palpable, batoto banakufa, batu banakufa huku ovyo, bingine batufia kumacho hivi. Village zene si tuisha récupérer, tuisha kamata ile ma village, tuisha maliza, tunakuwa tunafanya ma nettoyage. Kwa kusikia masimu inakuwa téléphone, mutoke mutoke mutoke. Munatoka tu 2 minutes 2 heures du temps, ba nani banakuwa kurécupérer ile maplace ba M23. Fort impossible, habiwezi kubalika. Kwa hiyo tunaambia population hakutakuwa tena vita vya risasi, hakutakuwa vita vya nini. Si pas monsieur président de la République, si tunakwambia kweli, utoke, utoke kwa madaraka, haufai, uache madaraka, tutafute mtu mwingine mwenye tutapigana naye. Kitu cha kwanza mpaka président kwanza atoke, na kama kutoka hatuna hata kimoja kitu kile tunaweza fanya.
Ile yote mavoyage yake iko Europe, iko wapi, iko wapi, iko wapi, ni mavoyage ya kuuzisha nchi. Ila bambia ni kweli, na imwa siku mtakumbuka hii ni mavoyage ya kuuzisha nchi. Est yote iko mu Rwanda, mu nani, Rwanda na Uganda, ndo gisi biko na nani na ba maîtriser hayo ba Rwanda na ba Uganda, ndo gisi biko na ndo makoro nyiko nenda na signer, nilienda fasi fulani, nilienda fasi fulani, nilienda fasi fulani, anaenda voyage ingine fasi fulani. Voyage za nini? Na tunakosa nini si pour que tukose kupiga Rwanda? Pour que tukose kupiga Rwanda? Atoke ku madaraka, si ndo tulimpatiaka ile madaraka si, na tunamuona yeye afai, atoke. Na bunge yote tunabambia ukweli, bunge yote itusoutenir. Anakuwa nasema tutachanger constitution. Utachanger constitution gani na wakati watu bangaliki banaumia kule? Constitution ndio itapigana, vingine ndio vitapigana. Sisi tunaenda kuvita, tunaenda kupigana. Mapolitike zenu zenye mko mnda mna signer signer kule ba politicien, kisha mnakuwa kutuingiza maele, batu banaanza kufa ovyo ovyo. Politike gani zenye mko nazo? Eh? Vérité, atoke na UDPS, sinon UDPS ita disparaître mu Congo. Hii ni kweli. Hii ni kweli, si ni basoda tuko ku front hivi, tunafika mwisho, batu banakufa hovyo, basoda banakufa hovyo, amani tena hakuna. Tunapigana kweli machine de bataille na tunajirenforcer na tunajidonner corps et âme pour que tumaîtriser na tufanye kazi na tuépauler pays yetu, lakini habiwezekani kufatana na politique zenye ziko na bakongomani, surtout na président wa république ndo mwenye kwa en tête ya hivi vita na vitu vyenye nafanya. Kwa hiyo atoke, atoke désormais, atoke, atupendi na hakutakuwa vingine kwenye vitaendelea ayatoka kwanza kwa madaraka. Le 8 mars président wa république atoke. Ile ndo audio yangu na partout pale magroupe zote mweparpiller zi audio, mupartager azo. Ndo kweli na sie bakongomani sie ndo tu, kama ni ku présidentielle twende sie bote batuue sie bote, tunaamini wa mwisho wetu atakamata madaraka na ataongoza Kongo, ni yote amani itakuwa.